السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء. Kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, tunakutana katika tarehe 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuishini na dakika mbili pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya hadithi yetu ya leo imehifadhiwa kwa Ad-Daraqutni, ni mapokezi ambayo kwamba imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi kutokamana na mapokezi ya Ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma annahu kana idha ghada yawm al-fitr wa yawm al-adha yajharu bit-takbir hatta ya'ti al-musalla thumma yukabbira hatta ya'ti al-imam, au kama thabata anhu radhiyallahu anhuma. Mapokezi yasema ya kuwa alikuwa Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, inapofika katika siku ya Eid ya Fitri na siku ya Eid ya Adha, akitoka nyumbani kwake kuelekea katika musalla kwa ajili ya salatul Eid, alikuwa radhiyallahu anhuma akileta takbira kutokea anapotoka nyumbani kwake mpaka afike kwenye musalla. Lakini tunalojifunza hapa ni kuwa takbira alikuwa akizileta biljahri, yajharu bitakbir, akizileta kwa sauti ya juu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Bali mapokezi mengine yanaonyesha kuwa yeye Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhu walikuwa wakitoka wakiingia masokoni huku wakileta takbira za Idi kwa sauti ya juu mpaka yule muuzaji na yeye anazunduka anarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anaanza kumtukuza Mola wake kwa kuleta takbira. Hili ndilo linalopendekeza kwa huyu Muislamu inapoandama mwezi wa Eid, mwezi wa Shawwal, akasikia kwamba kesho ni Eid, siku ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akapata habari ya kuwa kesho ni Eid, basi kuanzia hapo zianze takbira za Eid, akilifanyia kazi neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah asema ili mupate kutimiza hisabu na idadi ya masiku ya Ramadhani. Baada ya kukamilisha idadi ya masiku ya Ramadhani mkatimiza funga yenu, basi walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mupate kumtukuza Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta takbira za Eid, kukithirisha kuleta takbira za Eid ili ulimwengu mzima upate habari ya kuwa Waislamu wako katika sherehe yao. Kwa nini ya Rabbi? Ala ma hadakum, kwa kuwa Subhanahu wa Ta'ala amekuongoeni na amewaruzuku neema ya Uislamu. Hivyo kwa uchache na nyinyi mtukuzeni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid. Na hii ni kinyume na sherehe ya wale ambao kwamba sio Waislamu. Wasiokuwa Waislamu katika siku hii, siku zao za sherehe, wanajikurubisha kwa masanamu yao kwa kupitia kupeleka vyakula na kuenda kulipaka sanamu lao damu. Ama sisi Waislamu tumeamrishwa kumtukuza Mola wetu kwa kukithirisha kuleta takbira za Eid. Na alhamdulillah, takbira za Eid mlango wake ni mpana. Unaweza ukaleta takbira mara mbili mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na unaweza ukaleta mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na zote hizi masahaba walikuwa wakitumia njia hizi. Ahbabi alkiram, linalotakaniwa ni Muislamu akithirishe katika siku hii ya Eid kumtukuza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na mapokezi yanaendelea kusema alikuwa akifika katika musalla Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anaendelea kuleta takbira za Eid mpaka imamu ahudhurie. Anapohudhuria khalas, takbira za Eid al-Fitr zinamalizika. Ni kinyume na takbira za Eid al-Adha. Takbira za Eid al-Adha muda wake ni mpana. Na mwisho kabisa ningelipenda kuizundua nafsi yangu pamoja na kukuzundua wewe mtazamaji mtukufu wa Kiislamu kutokamana na ibada hii ambayo jana tulizungumzia na leo tunakumbushana.
Hakikisha kabla hujatoka kuenda kuswali salatul Eid, hakikisha kuwa umetoa zakatul fitri yako ili iwe ni zakatu maqbula iliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.